Uongozi unastahili kuwajibika. Mimi naamini kwamba kuwajibika si sababu kiongozi mmoja. Uongozi wote wa Simba unastahili kufanyaje?
Kuwajibika.
Nitajie viongozi watatu wa Simba.
Kuna Babra.
Simba nguvu moja. Leo lazima niseme ukweli. Nguvu moja haipo kwenye Simba. Mimi naamini slogan ya nguvu moja kweli Simba ipo. Lakini nguvu moja kwenye Simba haipo.
Nani kaiharibu hii nguvu moja?
10 wakaelewana. Yesu alikaa na wanafunzi wake 12 wale.
Mwana michezo njoo zungumza la kimichezo Dayo Sport ikiwa hapa Dar es Salaam, niko na Nikoi Kisugu na kuzungumza mawili matatu baada ya mchezo wa jana Wekundu wa Msimbazi kunyolewa na Azam FC mabao 2-0. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tulikiona na mengi yalizungumzwa kuelekea mchezo huo, na wengi wakalalamika sana uongozi wa Simba bado hauko wote hauko sawa katika uongozi wa klabu. Niko na Nikoi Kisugu. Nikoi, vipi?
Sawa, mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Salama kabisa.
Kwanza pole bana.
Asante, nashukuru, ndo mambo.
Mchezo jana ulimuona?
Ya, mchezo nimeona, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani, lakini wenzetu walicheza vizuri zaidi, wakapata matokeo dhidi yetu. Kwa lazima nikiri ni matokeo ambayo yametuumiza sana wana Simba. Hakuna mwana Simba ambaye alopokea vizuri haya matokeo. Kila mwana Simba amepokea kwa machungu, kila mwana Simba amepokea kwa maumivu makubwa. Kuna namna ambavyo timu yetu imekwenda kupoteza dhidi ya Azam. Sisi tunaamini kwamba klabu yetu tuna wachezaji bora, ni klabu bora, na tuliamini mchezo wa jana kama Simba tunakwenda kupata matokeo. Otherwise football imekwenda kuamua, pitch imekwenda kuamua, wenzetu wamekwenda kutumia nafasi ambazo walizozipata chache zimekuwa magoli, sisi tumeshindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo kimsingi lazima niseme ni matokeo ambayo kiukweli yanafikirisha sana. Na ndio maana leo hii imefika mahara kila mshabiki wa Simba anakwenda kutoa nyongo yake. Kila mshabiki wa Simba anakwenda kusema, kumuonyesha kidole kila mtu ambaye anastahili kuona namna yeye ndo amesababisha. Wako watu wengine binafsi Kisugu nasema wachezaji wa Simba spirit ya upambanaji ilikuwa sio sawa, imeshuka. Lakini wako watu wengine wanaamini kwamba kocha Suleiman Matola hatoshi. Kuna watu wengine wanaamini management ya Simba haitoshi. Kuna watu wengine pia wanafika mahala wanasema kina Kisugu anaongea sana kwenye media ndio imekuwa chanzo cha sababu Simba kuendelea kupata matokeo. Kwa kila mmoja ana haki kuzungumza kile ambacho yeye anaona kinafanyaje, kinafaa. Lakini otherwise lazima tukubali kwamba tumepoteza mchezo, inauma. Kama Simba inatakiwa tukae chini tafakari, kuna namna ambavyo tunafanya ili kuona namna tunarudisha Simba kwenye nguvu moja na tunarejea kwenye matokeo.
Simba naona ilitengeneza nafasi nyingi lakini akashindwa kuzitumia kwa usoni nafasi nyingi. Wengi wakaanza kumlaumu mwalimu Matola amechelewa kufanya hesabu. Wengi wakasema kwamba kwa nini Jean Charles Ahoua ameanzia nje, Neo Maema kwa nini ameanzia nje, Yusuf Kagoma, wengi wakasema kwamba alikuwa tayari ashachoka.
Nimesema kila mmoja na mtazamo wake. Kwa hiyo unarudia na sitakuwa majibu ya kuweza kujibu katika hilo. Nimesema kila mmoja analaumu kwa namna ambavyo timu imepoteza matokeo jana. Lakini niseme ukiangalia kwenye dakika 90, kwanza lazima ukubali unapokwenda kufanya substitution kwenye timu ni gambo. Wataalamu wa mpira wanasema ni kamari. Yawezekana kile ambacho unachofikiria mchezaji kwenda kukupa kwenye dakika 90 au kwenye dakika zile ambazo zilizobaki mchezaji akashindwa kwenda kukupa. Mimi nafikiri game plan ya mwalimu Matola first half alicheza vizuri mno. Alipotumia holding wawili akamtumia attacking mmoja. Akaenda kucheza bila striker natural namba 9, akawa anamtumia Mukwala kama namba 9, lakini anayefanyaje? Anayetembea. Dhamira ni nia kuona kila mmoja ana operate vizuri kwenye nini? Kwenye pitch. First half timu ikacheza vizuri. Second half akaenda kufikiria kwa namna ambayo Azam alivyocheza, ende akawashambulie zaidi. Lakini alitakiwa ajue kwamba unapokwenda kukutana na Ibenge, unakwenda kukutana na mmoja mwalimu bora katika walimu bora katika bara la Afrika. Alipokwenda kufanya sabu ya kwenda kupunguza kwenye kiungo cha kuku holding, mimi nafikiri tatizo lilianzia pale. Lakini fikra ya mwalimu Matola ni kwenda kuwashambulia zaidi, kwenda kuwabakisha kwao kulikoni kuwapa uhuru wa kufanyaje, wa kucheza.
Mwalimu Azam Ibenge first half akatumia holding wawili, akamtumia Kanuti na chini akamtumia Himid Mao, juu akamtumia Faisal Salum Feitoto. Maana yake alikuwa anataka kushambulia sana kupitia kwenye nini? Kwenye flanks. Na ndio maana winga moja akaanza na Sereri, winga pili akaanza na Idi Nado. Hapa tunazungumzia taaluma, mjue. Mimi nimepita huko, mavyeti ninayo, ma intermedia huko sijui nini kote nimepita huko. Kwa hiyo baada ya plani ya kwanza kushindwa, akatengeneza plani ya pili Mwalimu Ibenge kwenye second half. Akapunguza kiungo mmoja cha kuholdi, akamtoa Saido Kanuti, akamuingiza nani? Akamiko. Alipomuingiza Akamiko akamweka chini kama kucheza holding, juu yake akamweka Himid Mao, akawa anafanya kazi mbili, ana holding na ana attack.
Kwa maana tuseme kwamba Azam FC kocha Ibenge ni bora zaidi ya Wekundu wa Msimbazi.
Siwezi kuzungumzia bora isipokuwa nasema karata zake second half alizichanga vizuri. Na siku zote ukitaka kujua utofauti, alipokuja kumuingiza yule mchezaji man of the match nani yule? Yule striker wao yule Saduni. Mara nyingi Saduni anakwenda kucheza kama namba 9 au namba 10, lakini jana alikwenda kumchezesha pembeni. Kwanza lengo lake la kwanza kwenda kupunguza mabeki wa Simba, kwenda kuwatoa katikati ili aende kukabia wapi? Pembeni. Lakini wakati huo Captain Shomari Kapombe unapokwenda kumzungumzia kupunguza holding hata nani holding midfield, maana yake unakwenda kukosa nguvu za kwenda kumsupport pinde ndapo atakapoenda kufanyaje? Kushambulia. Na ndio maana wakati Shomari anakwenda juu, Chalamua anakwenda kuibia kwenye eneo lake. Maana yake Chalamua akitoka kwenda kuibia kwenye eneo lake, eneo la katikati linabaki liko wazi. Alichofanya Saduni akipigiwa mpira, wakati anafanya kufanyaje? Anakimbia kwenye flanks, anakwenda kumlazimisha Chalamua lazima atoke kati kwenda kumsaidia Shomari Kapombe. Anapokwenda kucheza pembeni, maana yake namba katikati inafanyaje? Inapungua. Mchezaji anampiga V, mtu anakutana nayo kiwepesi. Kwa mimi nasema second half plan ya game ya Mwalimu Matola haikuwa vizuri.
Tuseme kwamba Matola sasa ni nafu ndani ya klabu ya Simba.
No comment.
Mimi ningependa kujua kitu kimoja. Simba imekuwa na utamaduni wa kufungwa kwenye takriban mechi tatu sasa, kimataifa mbili, lakini pia hapa nyumbani hii ni mechi ya tatu tunaweza kusema hivyo kwa msimu huu. Na hii imekuwa ikileta utata kwa wanasimba wengi. Nani mwenye majibu ya hili swala? Kwa nini Simba imekuwa ikicheza ovyo, imekuwa ikipoteza mechi pia? Nani ambaye anatakiwa aje mbele ya mashabiki wa Simba na tuambie shida ni nini na inatakiwa itatuliwe vipi?
Yawezekana shida na wanasimba wenyewe ambao wanatakiwa kukaa kuleta tafakuri kuona namna ambavyo timu yao inarudi vipi kwenye matokeo. Ili timu kwanza ifanye vizuri kwa moja kwa moja. Lazima, ndio maana slogan ya Simba leo inafika mahara yuko mwana Simba anaomba Simba ifungwe ili mradi apate kusema yale ambayo yeye anastahili kuyasema. Leo iko mahali, iko inafika muda mwana Simba anaomba Simba ifungwe ili malengo yake yaende kufanyaje? Yaende kutimia.
Simba imekuwa sehemu ya biashara
Leo tunachokiamini au mimi ninachokiamini, ili tuweze kupata mafanikio kwenye Simba, tuna ulazima ya kukaa sehemu moja kuona namna ambavyo tunarudisha Simba nguvu moja. La leo niseme neno moja tu kwa wana Simba, lazima tukubali kwenye dunia hujuma zipo.
Maana mashabiki mnahujumiwa.
Lazima tukubali kwenye dunia hujuma zipo, na hujuma ni maumbile. Inawezekana Simba tunahujumiana,
na hujumiana.
Maana mashabiki na uongozi.
kwa sababu ninachokiamini kuna watu ili wao waonekane bora, Simba lazima ifanyeje? Ifungwe.
Ni kina nani hao?
Sasa niseme tu jambo moja kuwaomba wana Simba, huko mpango mkakati na kuja nao kama Mikoi KISUGU.
Pango?
Mkakati na kuja nao kama Mikoi KISUGU.
Okay, ni upi huo bwana Mikoi?
Moja, kupitia ninyi waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wana Simba, ili kuiokoa Simba. Iko nitakuja na siku rasmi kuitangaza kwa wana Simba wote duniani, kukaa chini kumuomba Mwenyezi Mungu na kumshakia wale ambao wanokaa na kusimama kwenda kuihujumu Simba. Hili jambo halitakuwa la Mikoi Kisugu, hili jambo litakuwa mwana Simba duniani kote. Lazima tukae tupange siku ya mkakati ya kuja kuiombea na kumshakia Mwenyezi Mungu wale ambao viumbe wote waniokaa usiku na mchana kutengeneza mikakati na mipango yao kwenda kuihujumu Simba.
Nikoi, nakuacha kaka.
Au imekugusa na wewe umo? Ninawaomba wana Simba, tutakuwa na dua la maalum la kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao wanaolala na kuamka asubuhi kwenda kuihujumu Simba Sports. Nimekaa na ndugu yangu Shabani Mpira Pesa, tumezungumza, tutakuja na siku maalum tutaitangaza kuona namna ambavyo wana Simba tunakutana wapi, kila maeneo, kila mkoa, ili kuhakikisha tunakwenda kumshtakia nani? Mungu. Mimi naamini ziko hujuma kwenye Simba zinafanyika. Leo haiwezekani Simba hii mechi 7 mfululizo uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, anakosa matokeo.
Paso.
Kuna muda mpira unapigwa, tunasimama tunajua lile goli, mpira unakwenda kugonga nguzo, ngoma inafanyaje?
Ngoma inarudi.
Inahama. Kwa hiyo binafsi nichukue nafasi hii kuwataarifu wana Simba na kuendelea kuwaomba, kama kuna kiongozi anayehujumu Simba, kwa dua ambayo tunakwenda kuizungumza na kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini Mungu ataijibu, itakwenda kufanya kazi. Na kama kuna mshabiki anakwenda kuihujumu Simba, tutakwenda kumshakia Mwenyezi Mungu, Mungu atakwenda kutuhukumia, kwa sababu kazi ya Mungu amesema niombeni nitawapa. Lakini mimi naamini Simba tunahujumiana.
Bana Nikoi, Ali Kamwe anazungumzia kwamba kuna jasusi wake ambaye yuko pale ambaye anampa update. Hata jana kabla ya kuelekea kwenye mchezo huu wa Mzizima Dabi alisema kwamba Simba atafungwa.
Wewe hebu nitafutie klipu duniani alishawahi kusema Ali Kamwe Simba inashinda. Ngoja, ngoja, tusikimbiane. Tusikimbiane. Twende taratibu. Wewe mwandishi umefanya kazi muda mrefu. Ali Kamwe si unamjua? Toka awe msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Nitafutie klipu moja tu aliyesema Simba kesho anakwenda kushinda.
Lakini akisema mnapoteza, mnapoteza kweli.
Nimesema hivi, nitafutie klipu moja ya Ali Kamwe amekaa kwenye mic anaongea leo Simba anakwenda kushinda au kusuruhu.
Lakini ni kwa nini akisema au akisema kitu kama hicho wao kinatokea mara nyingi sana? Kuna nini? Kuna maana kuna siri ambayo anaifahamu Ali Kamwe.
Mimi siamini hilo.
Kwa maana jasusi.
Nasema hivi, mimi hainitii wasiwasi.
Haiwatii wasiwasi nyinyi kama wana Simba.
Najua hizi ni propaganda tu za football. Mimi najua nani Ali Kamwe mdogo wangu ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Ali Kamwe namjua ni mpinzani wa Simba Sports, ni mtani. Hayo hajawahi kukaa na wala hatawahi kukaa kusema mechi leo Simba anafanyaje? Anashinda.
Kwa maana ni kweli jasusi
Kusema ni gambo.
Lakini hii inaweza ikawa ni
Leo hii kuna watu wameamka asubuhi, walibeti wamefanikiwa, ni majasusi. Na kuna watu wamebeti hawakufanikiwa. Maana yake kuna muda unaweza kubashiri kwenye maneno yakakubali.
maana kabashiri.
Yawezekana.
Lakini mbona anahakikisha 100%?
Unasema wewe.
Yeye sasa anasema
Sasa nenda kamuulize hivi, Yes anajua, atuambie Yanga inafungwa lini.
lakini misigano
Ngoja tunakutuma, nendeni mkamuulize Yanga inafungwa. Wewe unaamini Yanga itapoteza haipotezi? Wewe
ni mpira.
sijakuuliza ni makaratasi wala mawe. Unaamini Yanga itapoteza siku moja au uamini?
itapoteza.
Sasa nendeni mkamwambia Ali Kamwe siku gani Yanga itapoteza, alete majibu. Na akishaleta majibu akikwambia hiyo siku na Yanga kenda kupoteza, nitaamini. Nisikilize. Mbona unataka kupayuka payuka kama kunguru anataka kuruka?
Au mmetumwa? Nyinyi mnaamini Ally Kamwe nabii?
Anajasusi, amesema anajasusi.
Jasusi ninaye mimi.
Jasusi na wewe?
Kuna mtu kapewa milioni 2 kazulumu peke yake, Yanga wamemfukuza, mbona msemi? Na mimi ni tena jasusi. Kuna mwenyekiti my friends akapewa milioni 2 kuwachukua wenzake kwenda Zanzibar kala pia.
Kaondoka naye?
Na juzi kafutwa kwenye grupu. Sasa nendeni mkaulize kama kweli, alafu naambia mimi jasusi. Na kaenda Dodoma kwa kujipendekeza. Wewe unajua hilo?
Sijui.
Ndio natuambia wewe.
Sasa nendeni mkafanye kazi mkaseme kuna influencer kafutwa kwa mwenyekiti wa Yanga, wa influencer wa Yanga. Kisugu kasema kamtuma jasusi wake. Nendeni mkaseme. Wakujibuni kweli na mimi mseme na mimi jasusi.
Yaani kama imekuwa too much.
Wewe kwa mtazamo wako,
Mechi ya tatu hii.